ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فقد غوى، ولا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mkarimu mwingi wa rehma, yeye ambaye tunamwabudu, tunamtegemea, tunamtaka msaada, tunamtaka msamaha, na kwake Mola wetu tuajilinda na maovu ya nafsi zetu na matendo yetu. Aliongozwa naye hakuna yeyote anayeweza kumpotosha, na yeyote katika viumbe aliyeamua mwenyewe kukiuka na kuacha kufuata sheria zake Mola kwa maamuzi yake mwenyewe, kisha Mola akamwacha katika upotovu wake, hakuna binadamu wala jini linaloweza kumuokoa na kumuongoza. Muislamu kama Muislamu anatakiwa aishi akiamini ya kwamba hakuna pasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa Mungu mmoja peke yake, hana mshirika katika hilo, na Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mja wake na ni mtume wake. Ya Rabbi, tukuomba zipeleke sala na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi, yeye na halizi na sahaba zake kiramu watakatifu, na wote miongoni mwa waja wenye watakuwa tayari kufuata mwenendo wa mtume hadi siku ya mwisho. Mungu tunakuomba utujalie na sisi tuweze kuwa miongoni mwa kundi hilo. Allahumma amin. Ndugu zangu, ninakuhusieni pasina kuisahau nafsi yangu, kwa sababu dunia tunaishi ni nyumba ya mitihani na majaribio. Ni muhali, ni mustahili binadamu uwe katika hali moja tu, haiwezekani. Kuna nyakati utakuwa na afya njema na zitakuja nyakati zingine utaumwa. Kuna nyakati utakuwa na furaha na zitakuja nyakati zingine utakuwa na huzuni. Na kuna nyakati utakuwa na shughuli zimekubana, unatamani, unataraji, unataka upate hata muda wa kupumzika, upate hata muda wa kwenda kukaa kwenye madarasa, unaukosa. Na kuna nyakati zingine ambazo utapata muda wa kuwa huru, temps libre mnaita nyinyi. Kikubwa ni nini? Mambo mawili ametuhusia mtume wetu Muhammad katika hadithi ambayo haina shaka. Anasema neema za aina mbili binadamu wengi wanashindwa kuzitumia ipasavyo. Neema za aina mbili binadamu wengi wanapoipata moja mwa hiyo au zote mbili wanashindwa kuzitumia ipasavyo. Mmoja akasema Mtume, aswihatu, afya njema. Ya pili akasema alfaragh, ay adami shughul, temps libre, muda ambao uko wazi, hauna kazi zilizokubana, unatakiwa utumie vizuri. Na kuutumia vizuri ni kuwekeza katika ibada, kwa sababu maisha ya duniani tunapita. Usioni hauna shughuli ukaona hacha ukamkosee Mungu, utaujutia huyo wakati. Lakini ukiona kazi hazikukubana, utumie huyo muda katika moja miongoni mwa ibada ili ulimbikize thawabu. Ndugu zangu Waislamu, usia wangu kwenu, bila kuisahau nafsi yangu, tuutafute ucha Mungu kwa hali zote na tuwatafute wacha Mungu, wawe ndio wenzetu, wawe ndio marafiki zetu, Na wawe ndio wake zetu. Na dada zangu wanaonisikiliza, wautafute ucha Mungu na watafute waume wacha Mungu. Kila kitu katika hii dunia binadamu anaweza akakibadilisha na kinakubalika kubadilika. Kila kitu unaweza ukabadili rafiki, unaweza ukabadili mume, unaweza ukabadili mke, unaweza ukabadili nyumba unayolala ukabadili, unaweza ukabadili mfumo mzima wa maisha yako, unaweza. Lakini kitu ambacho huwezi kubadili na ukasubutu ukakibadili, utakutana na Mwenyezi Mungu ili hali amekuchukia. Kubadili dini, huwezi ukabadili Uislamu. Na kama unaweza fanya, alafu kesho ukikutana naye utajua atakachojieleza, lakini mengine unaweza. Sasa ukitizama hadithi mbili, moja inahusu kina mama, nyingine inahusu kina baba. Ukizichunguza kwa makini utaona kama zote mbili zina maelekezo ya kufanana. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi ya kwanza anasema tunkahul mar'atu li arba'in. Anatuelekeza Mtume na hasa vijana. Mtume anasema unapotaka kuoa, dini inatufunza mwanamke muoe kwa kumchagua kwa kufata moja katika sifa nne. Akiwa nazo zote nne, alhamdulillah, fabiha wa neemati, unakuwa wewe kabisa umepatia. Ile vijana wanasema 100 kwa 100. Na akiwa ana tatu mwa hizo au mbili au moja, unakuwa umepatia. Ya kwanza akasema Mtume wetu Muhammad sallama akasema tunkahu almar'ati li arba, mwanamke anaolewa kwa moja miongoni mwa sifa nne. Ya kwanza akasema Mtume lijamaliha, mwanamke anaolewa na yule anayetaka kumuoa kwa sifa ya uzuri wake yeye mwanamke. Na uzuri wa huyo mwanamke wewe unayetaka kumuoa ndio unauona. Usioni ajabu wewe unataka kumchumbia labda Mariam, kisha mwenzako akakwambia wewe huoni, mbona mzigo feki huu? Usishtuki na lugha kama hii. Na karibu Kirundi bara ya mazengo ijisho ry'uwundi ntirigushimira umugeni. La plus belle celle que tu aimes. Mzuri kwako ni yule ambaye wewe unayempenda. Kwa hiyo lijamaliha, kwa uzuri wake. Nini maana tafsiri ya uzuri wake? Yaani kwa wewe ulivyomuona na ulivyovutiwa, unaona kwamba kwa duniani hakuna mwingine mzuri kama yeye. Kila ukikaa unamwazia yeye, wakati mwingine ukilala unamfikiria yeye, wakati mwingine unahisi kama sijawa naye yeye sio huyu mwingine. Ili usianguki katika zina naye, dini inasema basi nenda kamuoa. Uzuri wake wa maumbile. La pili, Mtume akasema walinasabiha, nasabu yake, ukoo wake, familia yake. Na ndio maana napenda kuambia vijana wetu kwamba anayeweza kuoa binti ya rais wa jamhuri kaoe. Sinawezekana hilo? Yeah. Kiweza kaoe. Ili ukija kwenye darasa hivi na sisi tunasema alhamdulillah, kwenye darasa letu anakuwa mkwe wa mheshimiwa rais, patalindwa hapa. Tutakapokuwa tunahitaji vile tunahitaji serikalini, patakuwa urais. Inajuzu. Na hayo aliyafanya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akuoa hovyo. Wale wake zake, ukisoma sira historia ya mtume, alikuwa na malengo analenga, mpaka akaoa binti ya Abi Sufyan. Zama hizo Abu Sufyan anachukuliwa ndio adui mkubwa wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tena kiongozi wa Makuresh, tena tajiri ambaye ndio babake na Muawiya.
Mtume akaenda akaoa binti yake ambaye anaitwa Ramla binti Abi Sufyan. Waislamu wengi mnamjua kwa jina lake la kunia ambaye anaitwa Ummu Habiba. Nadhani hili jina wengi wanalijua. Baba yake Abu Sufyan. Jina lake ni Ramla binti Abi Sufyan. Na wakati amemuoa, Makuresh wanamlaumu Abu Sufyan. Wanaambia uko unatudanganya mzee. Tuko tunapigana vita na ule Muhammad, alafu unampa binti yako. Na hatuchangii naye dini. Sisi tunampiga vita unampa binti yako. Tabia gani hizo? Abu Sufyan akamwambia, lakini mnasema ninawadanganya. Ukweli usemwa. Kwani katika vijana wa Maka nani ana tabia nzuri zaidi ya Muhammad? Nani ana tabia nzuri zaidi ya Muhammad? Mimi nimempa binti yangu sana tabia nzuri. Najua atamshika binti yangu vizuri. Linasabiha, ukoo wake, familia yake. Kiweza kuoa kaoe. Tatu, Mtume akasema walimaliha, mpunga wake. Hilo wa vijana wanaelewa sana, maana hilo vijana wengi wanaolewa hivi. Unasikia nina mke Sheikh, nilioa juzi. Yuko wapi? Walima siku gani? Na ngoja ateremke. Sasa ulioa, yuko Canada. Tena shaka pata papier. Inakuja mkifaransa papier. Yaani hapo msiku za mbele Sheikh utanikosa. Unamuuliza umeoa au umeolewa? Vyote vyote tu Sheikh. Watuhibuna almala hubban, wallahi Mungu alisema kweli, binadamu wanapenda mali sana. Walimaliha, unamuoa kwa mali yake, alafu mumuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Pale ambapo mnapokuwa mnazungumza msioyajua kwenye dini na haijuzu, unawakuta watu wamekaa wanasema hata mtume alimuoa Bi Khadija kwa kufanya nini? Astaghfirullah alazim. Kwa kufuata mali ya Mungu wangu. Nani kakufunza hayo? Aliyokufunza hayo nani? Mwende mkasome historia. Sio mtume ndo alimtaka Bi Khadija, hasha lillah. Lakini Bi Khadija ndio alimtaka mtume wetu Muhammad. Kisa kinajulikana. Baada ya kuwa mtume alipewa kazi na Bi Khadija. Bi Khadija kwa mali yake aliyokuwa nayo alikuwa anawatumikisha vijana wa Kikureishi wengi tu Maka. Anakuita na kutuma Sham. Sham kwa ulimwengu wa leo ni nchi kama 4 au 5. Zamani ilikuwa ni kama nchi moja zote. Ni zile nchi unaziona ziko eneo moja pale, Syria ambayo kapitali yake ni Damascus, na Jordan, na Liban ambayo kapitali yake ni Beirut, na Israel pamoja na Palestina. Hizi nchi tano zamani ilikuwa ni kama nchi moja. Ndio ilikuwa inaitwa Sham. Na ndio ilikuwa nchi ambazo katika nchi za Kiarabu wanafanya biashara sana, kama ilivyokuwa Dubai kwa miaka hii. Kwa hiyo nchi za Ghuba ya Kiarabu walikuwa wanakwenda kurangua kule, kwa sababu ndio kuna soko la biashara. Kisha wanakuja wanaleta eneo hizi ambazo wanaishi Maka, Madina na sehemu zingine. Kwa hiyo Khadija kama tajiri, wakati mwingine alikuwa haendi yeye kurangua. Anachukua pesa zake, anawakusanya vijana. Wewe njoo, anampa, nenda kanirangulie hivi na hivi na hivi, anampangia biashara anazohitaji. Anampa pesa, labda anampa na mlinzi wa karibu, uende alafu ukirudia nitakulipa chako. Kwa hiyo vijana walikuwa wanaenda kurangua, wanaleta biashara. Zama hizo Waarabu waaminifu kabisa. Na wakifikisha anafanya hesabu, anawalipa chao, anachukua biashara yake anauza mwenyewe. Kwa hiyo wakawa vijana kwa kutafuta pesa, kwa kutafuta kazi, wakawa wanaenda na waajiri. Katika njia hiyo ndio wakaenda himo na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wakati huyo ajawa mtume, akawa ameenda naye akapewa kiwango aende naye kurangua. Khadija akampa binti yake washirikiane kwenye safari, kwa sababu mtume hajazoea, ambaye anaitwa Maisara. Wakawa wameshirikiana wakiwa pamoja na mtume kwenda kurangua. Huyu Maisara aliporejea akawa anamhadisia Bi Khadija tabia nzuri alizoziona kwa mtume wetu Muhammad. Ndugu zangu Waislamu, dini imetufunza kwanza, hauwezi kumjua mwenzako vilivyo kama hujashirikiana naye kwenye safari. Safari ni moja miongoni mwa njia za kumtambua mtu vizuri.
Kwa hiyo huyu Maisara akaja akamwadisia Bi Khadija, na bahati nzuri Bi Khadija biashara ile akaipatia faida kubwa kuliko wengine alio watuma, kama kawaida ya mfanyabiashara yoyote. Maana na imani hapa wamo, mfanyabiashara yoyote huwa anatazamaga sana faida. Alipoona amepata faida kwenye ile mali zaidi ambayo ilikuja inaletwa na mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu, lililomjia mwakili yake haraka sana kwamba huyu mtu nikizidi kuwa naye karibu nitafanya nini? Nitafaulu zaidi, nitafaidika. Na bahati nzuri Maisara akampa sifa zake. Kwa hiyo Bi Khadija akamuomba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aweze kumuoa, kwa sababu Bi Khadija alikuwa anaomba ni ndoa yake ya pili. Aliwahi kuolewa ndoa yake ya kwanza na akazaa, kisha akafisha mume katika wakati wa jahiliya. Kwa hiyo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akawa amemuoa Bi Khadija, na inasemekana kwamba mahari alitolewa na ami yake Abu Talib ambaye ni baba yake na Ali ibn Abi Talib, kwa kuwa ndiye alikuwa anamlea Mtume. Kwa hiyo Mtume hakumuoa Bi Khadija kwa kufuata pesa wala mali kama mnavyosema, hasha lillah, kwa sababu yeye aliombwa atekeleze. Kwa hiyo la tatu ni kwamba mwanamke anaolewa kwa mali yake. La nne, Mtume akamalizia akasema walidiniha. Unapotaka kumuoa mwanamke mtizame pia msimamo wake wa dini. Anavaa, anajikamilisha, mashaallah, amehifadhi Qur'ani kadiri aliyowezeshwa, anasali sala tano, vikao vya elimu hakosi, vikao vya kina mama yupo. Ukaenda kumuoa kwa lengo hilo. Sifa ngapi hizo? Nne. Lakini mtume wetu Muhammad aliyosema ya maneno, kwa kuwa ni mwalimu, anaelewa kwamba uzuri wa mwanamke huwa unaishaga. Yule mke wako ambaye leo naye ni miaka zaidi ya 20, alivyo leo, hata kama utadanganya, sio kama gisi alikuwa kabla ya miaka 20. Tofauti. Uzuri unaendaga unakwisha. Sio wao tu, hata wasisi. Maana wasio wanatusikia wakasema tunawaponda. Hata sisi ulivyokuwa kabla ya miaka 20 uko na hivi, hivi ni nyanga nyanga. Kumbuka ndugu yangu Omari alivyokuwa, simsemi kwa kuwa ninamuona, lakini najua kwamba anajua kwamba ninamjua. Na leo alivyo, Mungu alisema kweli, waman nu'ammiruhu nunaqisuhu fil khalq. Ndio Mungu alisema, tukimpa mtu umri kadiri anaenda anakuwa, tunaenda tunabadilisha katika maumbile yake. Leo hata kukaa tahiyatu hawezi, ndugu yangu, tahiyatu hawezi. Lakini miaka hiyo kabla ya miaka 20 tunaenda kukoga baharini, nadhani unakumbuka kule nyumbani alikuwa anapiga shiti mpaka sisi tunaambia basi basi, ajaribu na hivi tuone, na akiweza kiuno kitatenguka. Sawa jamani. Kwa hiyo Mtume akaelewa kwamba uzuri unakwisha, mali kuna wakati inakwisha, huyo ukoo ulienda kuoa kuna wakati unabadilika. Ulienda kuoa kwa kuwa ni binti ya rais, binti ya mfalme, kuna wakati urais unakwisha, ima kwa kufa, ima kwa kuondolewa madarakani. Lakini dini kama tulivyosema ibadilishwe, dini haishi. Mtume akaona hili la muhimu hili, akawahimiza Waislamu akasema, fadhfar bidhati din taribat yadak. Kijana, pamoja kuwa nimekufunza ni sifa nne, lakini chagua huyo wa dini, ndiyo mikono yako itapata baraka. Lililobakia sasa kwenye zama tunazoishi, wapo wanawake wenye dini? Wapo hawapo? Wapo. Alkhairu ma zalat fi ummati Muhammad sallam. Mtume alisema hivyo, kheri itakuwa ipo tu katika umma, hata kama itakuwa iko kwa wachache, lakini itakuwa ipo tu. Wapo. Tatizo vijana wengi hawafati dini.
Na ndio maana wengi wanaharibikiwa. Tunamwomba Allah atuongozee mabinti zetu na wake zetu na dada zetu. Kunako mwanamume, Mtume Muhammad akaelekeza familia ya mwanamke na mwanamke mwenye kutaka kuolewa. Mtume akaelekeza kunako mwanamume watizame tu vitu viwili, hakuna cha tatu. Akasema Mtume wetu Muhammad, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu. Wazazi wa binti na mwanamama anataka kuolewa, ukijiwa na kijana ambaye anataka kumuoa binti yako, dada, kijana akija anasema nataka kukuoa, wewe tizama vitu hivi viwili. Mtume anasema akikujieni kijana ambaye mmeridhishwa na msimamo wake wa dini, man tardhauna dinahu, msimamo wake wa nini? Wa dini. Kwenye miziki hayumo, kwenye pombe hayumo, sala tano ndo zake, kwenye madarasa yumo, somo za suna yumo, akivaa anavaa kisunna hata ikiwa ni suruali. Mwenye aibu, mwenye adabu, mwenye kuchunga mipaka ya dini. Akija huyo unasema huyu safi. La pili, Mtume akasema wa khuluquhu, mwenye tabia njema. Maana kuna vijana wana tabia mbaya, akigombana kidogo matusi, akiwa ndani ya basi anaongea kama mtu utasema yuko sokoni. Yaani tabia mbaya mbaya, dharau, kebei, kujivuna, kujinyanyua, kujiona, huyo hapana. Sifa mbili tu, msimamo wake wa dini na tabia. Akiwa na tabia njema, fazawiju. Mtume anasema mpeni mke. Limebakia swali limoja pia na hapa. Je, wazazi mkuposa wa binti zao wanatizama hayo? Tuwe tu wa kweli, wanatizama hayo? Wanatizama nini? Mpunga. Na ndio maana wanaharibikiwa. Wallahi thumma wallahi, wakati wowote tutaenda kinyume na mafunzo ya dini kwa maksudi, basi tujue tuko mbele tutakwama. Na ndio maana wanaharibikiwa. Kwa hiyo wanatakiwa watizame ni dini na tabia. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam siku moja amekaa na maswahaba, na ndio utakuwa usia wangu wa mwisho ili tusome kwenye kitabu. Amekaa na maswahaba wake zama hizo kwenye karne bora, mwaka wa kwanza huko, miaka 10 ya mwanzo, Mtume yuko na maswahaba. Kisha Mtume anawaambia, kaifa bikum idha fasada nisaukum wa fasada shubanukum wa lam ta'muru bil ma'ruf wa lam tanhau 'anil munkar. Mtume anawaambia maswahaba, kaifa bikum, mnaonaaje ikifikia zama ambazo mabinti zenu, wanawake, wake zenu wakiharibika, wakawa na tabia mbovu, wakawa wakati mwingine wanatembea bila kujistiri, wakawa wakati mwingine hawaheshimu wazazi, pengine uzinifu ukawa ndio wao, maswala yao ya vurugu za kusasambua kama wanavyoita ndio vyao, wakati mwingine wanajipiga picha za simu au wanachukua video wanasambaza wakiwa wako peku. Mnaonaje hizo zama ikifikia wanawake wameharibika? Wafasaka shubanukum, na vile vile vijana wenu na wao wakawa wameenda nje ya sheria ya dini, wakawa hata kusali kwao ni kwa bahati nasibu, hata sala zao wanapokuwa wanazisali hawana utulivu ndani yake, hawana unyenyekevu. Wakati mwingine hawasali, wakati mwingine wanavuta bangi, wanavuta vinavyolevya. Ikitokea hiyo hali, vijana wameharibika na wanawake wameharibika, alafu mbaya zaidi, walam ta'muru bil ma'ruf, nyinyi kama wazazi, nyinyi kama walezi, wasimamizi wa dini, wazee wa busara na hekima, wakashindwa pia kuamrisha mema na kukataza maovu. Mnadhani dunia wakati huo itakuwa ni salama watu kuweza kuishi? Maswahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakashtushwa na hayo maneno. Faqila la, wakamwambia Mtume, wayakunu dhalika ya Rasulullah, ewe Mtume, hivi hayo yatatokea kweli? Yatatokea?
Ifikie zama wanawake waharibike na vijana waharibike, kisha ikosekane watu wa kuamrisha mema na kukataza maovu, yatatokea hayo? Qal, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akajibu akisema naam, ndiyo yatatokea. Kisha akaongeza akasema wa sharrun min dhalik, na yatatokea makubwa zaidi ya hayo, makubwa, shari mbaya kuliko hiyo. Maswahaba wakakuwa wanasubiri wasikie makubwa. Kisha akasema Mtume, kaifa bikum idha amartum bil munkar wa nahaitum anil ma'ruf, mnaona aje ikifikia zama watakuwepo watu kati yenu wanawaamrisha wengine kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala, na wanawaziwia na kuwakataza wengine kumtii Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na wallahi ninakuwapieni hizi zama tunazoishi, haya yanatokea. Watu wanawafuza wengine kuiba. Leo kuna mtu akipewa kazi sehemu ambayo inaonekana iko vizuri, akawekwa kwenye hazina ya pesa, utasikia wenzake wanamwambia usilielie, si ndio maana yake eh? Asilielie jua mshahara, jua nini? Na ndio tafsiri yake, usilielie, ukikosea hapo basi wewe ni fungo la kukosa. Yaani kwa lugha nyingine, iba, gavua. Na wakati mwingine anambia haramu, anambia utakufa na umaskini wako. Bali anatokea mtu akiwekwesha mapesa na mtu au akipewa amana, chukua hizi dola 30,000 mpelekee kijana wangu yuko Dubai. Wewe ukachukua zile pesa kuliko kumpelekea kijana ukakatiza zako ukaenda mitini. Kuna wengine wanasema yeye jamaa ana akili sana. Ndio zama tunaishi leo. Anakuja shekhe kuomba posa, shekhe ana msimamo wa dini lakini anapanga. Kija kuomba posa na wakati mwingine binti amekubali. Unamsikia baba na mama wanasema tumesali istikhara, majibu yamekuja negative. Lakini akija kuomba posa ni kijana ambaye anatoka majuu. Pengine binti anakataa na anawaelekeza wazazi wake, baba basi nifanyeni kwanza istikhara ili tuone Mungu atatushauri nini. Wewe hakuna hata haja ya istikhara, Mungu ameshajibu. Ndio zama tunazoishi leo. Watu wanaamrishana makosa na wanaziwiana na kukatazana watu kutekeleza sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qila ya Rasulullah, maswahaba wakashtuka, Mtume, wa yakunu dhalik, na haya yatatokea? Qala na'am, Mtume akasema ndiyo yatatokea. Wa sharru min dhalik, na kubwa zaidi ya hilo litatokea, na mbaya zaidi ya hilo litatokea. Kisha akasema kaifa bikum idha ra'aytumul ma'rufa munkara wal munkara ma'ruf, mnaona aje mkidiriki hizo zama ambazo watu watakaokuwa wanaishi zama hizo, jema watakuwa wanaona ndiyo kosa na kosa wataona ndiyo jema. Nadhani ndio zama tunaishi. Sijui kama mshachunguza. Mfano tu mdogo, kakaangu aliyokaa hapa akivaa kostime yake, kostime sinajulikana eh? Suruali na shati, vest ile mnaita, akaja na kostime yake, alafu akatokea tuna kijana mwingine na yeye akavaa kostime yake. Kijana toka vile kadogo kadogo kale kamemkaa vizuri, kamembana kasuruali nadhani kanavyokuaga mnakajua nyinyi wenyewe, kamebana bana tu fresh na nini, kachupa kama ni kachupa wanaita, wanajua wenyewe vijana. Wakiingia anayeambiwa kapendeza nani hapo eh? Kwa kuwa kamembana. Kaka anaambiwa hizo ni za muantikite hizo, zishapitwa na wakati. Bali sio hivyo, Anakuja kijana, wallahi unamkutana tena ananunua kabisa mwenyewe, kaiona. Kuna lugha inaitwa mkifaransa, mnajua nyinyi. Hiyo hiyo. Mungu anilinde nisivagi mpaka siku nitakufa. Wallahi, na anaona hii ndio sawa hii. Yaani imechanika chanika. Na akipita unasikia na vijana wenzake, kitu cha nguvu kile. Wewe ukivaa yenyewe kuchanika unaona wewe ndio zoba haufai. Subhana malikil qudus. Yaani vile ambavyo watu wana ili ni kosa, watu wanasema hii safi. Mpaka dada zetu nadhani mnaona, tazameni jilbab nini joho anazovaa. Wakati sheria ilitakiwa avae nguo ambayo isioneshi maumbile yake, lakini hakubali. Lazima iwe joho ya mpira mpira, ibane bane, ikamate kamate, na watu wanasema imekukaa vizuri. Astaghfirullah alazim. Na pengine mama yake au babake akamwambia hapana, hiyo nguo haifai. Ah, baba, mbona nataka ni ule wakati wenu. Ndio hizi zama ambazo tumo. Tunaokoka aje sasa? Hasa kwa wanamume kabla ya kina dada. Njia ni moja alituhusia Mtume wetu Muhammad. Mtume anasema kwenye hadisi, salamatu rajuli min alfitna an yalzama baitahu. Salamatu rajuli min alfitnati an yalzama baitahu. Mwanamume yoyote anayetaka kuepukika na fitna, basi jitahidi ukimaliza kazi, muda uliobaki mwingi uwe nyumbani kwako. Unapokuwa umemaliza shughuli muda mwingi, usendi kijiweni, kwa sababu kijiweni utaona vya haramu ndio vingi kuliko vya halali, na mengi mtakayoongea ni ya makosa kuliko ya kupatia, isipokuwa wale Mungu amewarehemu. Lakini vijiwe vingi vimegubikwa na uongo na utesi na kuzua na kusema wengine. Kumbe ukitaka uepukike na fitna, talzam baita, muda mrefu uko zako wapi? Mbali. Allah, tunakuomba utulindie nyumba zetu, na wale wasiokuwa na majumba ya Rabbi tunakuomba wape uwezo wa kumiliki majumba yao. Ndugu zangu Waislamu, hakuna neema tunayomiliki kama Uislamu. Huyu Uislamu wallahi msiuchezei. Msiuchezei huyu Uislamu. Itafikia zama tutakuja kuona faida yake, hasa pale ambapo Mungu atawajalia aliyowajalia. Mungu atujalie tu miongoni mwa hao wajikute wameingiza mguu wa kulia na wa kushoto katika pepo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alafu wanageuka wanawaona wale waliokuwa majabari, waliokuwa wanajiamini, matajiri duniani, minal kafara, katika makafiri, wako motoni. Hapo ndio mtu taomba dua bila kuambiwa omba, ukisema alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah laqad jaat rusulu rabbina bilhaq wanudu an tilkumul jannatu urithumuha bima kuntum ta'malun. Hapo ndio tuomba dua kusema alhamdulillahi alladhi hadana lihadha, sifa zote kamilifu za mustahiki Mwenyezi Mungu ambaye ametuongoza kwenye hili mpaka tumepata pepo. Laiti ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala asingetuongoza na kutuchagua tuwe Waislamu, tusingekuwa wenye kuongoka. Lakad jaat rusulu rabbina bilhaq, ni kweli mitume wote wa Mola wetu mlezi walikuja na ukweli, waliotufunza tuliyafata, leo faida yake tumeiona. Baada ya kuomba dua hiyo, malaika watakunadieni kwa idhni ya Allah, wanudu, mtanadiwa mkiambiwa antilkumul janna, na hizo pepo ziko pembeni yenu, hizo ni za kwenu, chukueni. Chukueni na hiyo pepo, na hiyo ni ya kwako, chukua. Urithumuha, risi na hiyo, chukua ni ya kwako. Bima kuntum taamalun, kwa yale mema mengi mliyoyatenda duniani. Mungu atujalie pepo iweze kuwa ndio mafikio yetu.